Tunaangalia kwa wale watu wenye wivu, maisha yao huwa hawaendelei. Unakuta mtu mwenzake amefanikiwa, amenunua gari, amenunua jumba, ni tajiri, Mungu amemtoa kwenye nyumba za kupanga na magari yake na majumba yake, Mungu amembariki, kamtoa kwenye umaskini. Unakuta kuna mwingine ana wivu, anaenda kwa mganga kienyeji ili aweze kumuua yule mtu aweze kufa. Mwingine ana wivu, mtoto wa mwenzake unakuta ana akili, amefaulu mitihani 1 2 3, ana wivu, anataka kumloga ili yeye anafeli. Acha wivu, wivu ni dhambi. Mwingine huko huko makazini, mwenzake amepandishwa cheo, unakuta anaenda kumchoma kwa bosi ili aweze kufukuzwa kazi. Acha wivu, ni dhambi kwa Mungu. Acha hiyo tabia ya kuwachongea wenzako waweze kufukuzwa kazi. Yaani wengine leo mpaka wivu upo. Yaani wivu ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu hapendi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa jitahidi kuwa mtu wa upendo, usiwe na chuki. Chuki mwachie shetani. Sisi ni watoto wa Mungu. Unapompongeza mwenzako, Mungu anafurahia, na wewe Mungu kuna wakati wako atakuinua juu kama mwenzako. Kwa jitahidi, nataka nikufundishe kuwa acha kuwa mtu wa wivu, acha kuwasema watu vibaya.